Week.
Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, popote pale ambapo unaisikiliza Weekend Breakfast ya East Africa Radio, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwenye Personality of the Week, na leo tupo na, unajua kwenye muziki bana, kuna muziki unaopenda na muziki unaohitaji. Leo tupo na mtu ambaye muziki wake ni muziki ambao unauhitaji all the way kutoka kijiji kidogo cha Longido mkoani Arusha. Anaitwa Carola Kinasha, na huyu ndiye mama naweza nikasema wa wale wasichana wa Kitanzania wanaoimba classic music. Namzungumzia kama watu kama akina Grace Matata na wengine wote. So tupo naye hapa kwenye Weekend Breakfast na nimkaribishe atukaribishe.
Oh, lale yo ye, iya yo iye oya. Oh, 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 lale yo ye, iya yo iye oya. Hiyo ndio ya kwetu ya Longido hiyo. Hata watu wa Longido wakisikia hiyo wanaelewa.
Yaani unajua tu mule mule.
Hii tuliotoka kuisikia ile, hebu tupigie kidogo hii.
Ni ujasiri kutabasamu, ni ujasiri shoga zangu kuita mdudu, ni ujasiri kuwa na ndoto, japo jua limefunikwa na wingu
Sikia sauti hiyo.
Na wingu zito.
zito.
Ah, na nyingine na nyingine.
Ipi?
Nyingine. Ngoja, ngoja, ngoja.
Unataka kumaliza album hapa?
Ah, leo niwe wako.
Oh, kwangu kuwe kwako,
Mariam yuko deep.
Umeona eh?
changu kiwe chako, unipe upendo nami nitauridhia.
Oho.
Umeona eh?
Wewe mnazijua yani.
Yes, mimi namuita Shade wa Tanzania kiukweli. Huyu ndiye mama ambaye when it comes to classic music, mziki ule ambao tunauhitaji. Unajua bana, mziki unaoupenda unaweza ukapigwa popote, ukauongea, ukauimba nini nini, lakini mziki unaohitaji ukipigwa tu unagundua kumbe kuna kitu nilimiss kwenye mziki.
Mhm. Umeona eh?
Karibu sana Mama Carola Kinasha.
Asante sana, asante Jason.
Mwenga wewe.
Mwenga kweli. Wala sio kwa utani, yani mwenga kweli.
Okay, swali langu la kwanza kabisa ambalo ningependa kukuuliza ni kwamba wewe ni msichana unatoka kwenye ni msichana uliyetoka kwenye, na kuita msichana kwa maana ya mwanzo wako kwenye jamii ya Kimasai.
Ndio.
Umekaa zaidi ya miaka 13 kwenye jamii yako ya Kimasai.
Ndio.
Alafu ukaondoka ukaja mjini, ukasoma, ukawa msomi, ukawa na kipaji pia.
Ndio. Ndio.
Na katikati ya kuwa na kipaji na bado ni msomi, umeweza kudumu kwenye ndoa yako zaidi ya miaka 20.
Ni kweli.
Hilo limewezekanaje? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi jamii zetu, wasomi wetu, wanawake wetu wa kisomi ambao tunajivunia ni wasomi wamefika mbali na nini, wana exposure kubwa. When it comes to issue ya ndoa linakuwa tatizo. Mtu mwenye package kama ya kwako umewezaje?
Kwa kweli tuzungumze, yani wala sikujua kwamba swala la ndoa tutalizungumza hapa, lakini ukweli ni kwamba mimi nadhani ndoa yoyote kudumu au kutokudumu ni haihusiani na usomi, haihusiani na ulikotokea, haihusiani na vitu kama hivyo. Inahusiana na nyewe wawili mliokutana kwamba mna maelewano kiasi gani, mnaweza kucompromise kiasi gani. Kwa sababu kila mtu anatoka kwenye familia yake, kila mtu amelelewa kwa aina yake.
Oh, sure.
Na mnapokutana mle ndani, lakini kabla pia haujaolewa, mimi nadhani lazima ukae na mtu kwa kipindi fulani ili upate kuelewa kama kweli huyu mtu ni mtu wa namna gani.
Okay.
Kama je, huyu ni mtu kweli anaweza kukaa na mimi? Je, ni huyu mtu kweli anaweza kunivumilia? Na yeye je, mimi naweza kumvumilia mambo yake? Nadhani ndoa ndio hapo inapokuja. Na hamna ndoa ambayo ni rahisi.
Okay.
Hamna ndoa ambayo ni rahisi, hata kama ikiwa amri hizi wanazosema zimetengenezwa mbinguni, mimi bado sijakutana nazo.
Yeah, nimeuliza hili swali kwa sababu tulikuwa tuna mada ambayo ipo hapa
Yeah.
Mm.
mezani, tulikuwa tunajadili kuhusiana na baba kutotoa matumizi kwa mama na nini na nini na kumkimbia mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo kulikuwa kuna mada hii ya kifamilia ambayo iko hapa, lakini ukiangalia pia experience, nilimsikia pia mzee Opako akiwa anasema wanaharakati wengi hawana ndoa zao.
Mm.
Ndio.
Sasa nikawa najiuliza hivi tatizo ni wakisema mwanamke akiwa mwanaharakati tu Inakuwa ni umeona?
Na watu wengi pia nimewasikia wakisema hiyo kauli. Yes. Kwanza anakuambia sio mwanamke wa kuoa.
Kwa sababu wanaume tunashindwa kuishi nao au wanawake wenyewe.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa tukiangalia wasomi wetu, mwanamke mwenye package kama yako, nilivyosikia story yako ikanivutia sana.
Mimi ninachoweza kusema ni kitu kimoja. Kwanza nitoe tu mfano wa jamii yangu mimi ya Kimasai.
Ehe.
Sisi kwetu Wamasaini hatuna mtoto anayeitwa mtoto wa haramu.
Ehe.
Hakuna. Kwa sababu jinsi ambavyo tunaishi kwenye jamii yetu, kila mtoto mwisho wa siku atapata mtu ambaye atamuita baba au mama.
Okay.
Tuseme imetokea msichana amejifungua mtoto kabla ya kuolewa.
Ehe.
Yule mtoto baba atakaye kuja kumuoa yule msichana, atakaye kuja kumchumbia yule msichana, anapofika pale anapewa mawili. Je, utamchukua huyu mtoto awe wa kwako na umpende kama unavyompenda, utakavyopenda watoto wako wa kuwazaa, au unaona kwamba hutaweza hivyo, kwa hiyo umwache huku tumlee sisi? Kwa hiyo ile inazungumzwa kabla. Yule baba akiamua kumchukua yule mtoto anakuwa wa kwake na hamna mtu atakayemuingilia kwa namna yoyote ile.
Kwa hiyo waziri alikuwa sahihi, Mariam.
Lakini kama yule mtoto hajachukuliwa na yule baba, atakapobaki kwenye ile familia anakabidhiwa kwa mtu maalum pia. Kwa hiyo kuanzia ile siku ambayo yule dada anaondoka kwenye familia, yule mtoto anakuwa kwenye uzazi.
Okay.
Pia tuna wake wenza. Unaweza kukuta kuna mwanamke ambaye hajabahatika kuzaa.
Eh.
Masaini wake wenza wenzako wanakuzalia mtoto, ndugu zako wanakuzalia mtoto, na unapewa ule mtoto unamlea kuanzia ile siku ya kwanza, ni adoption kabisa, kwa mapenzi yote.
Kwa mapenzi ya yale yale.
Na ule mtoto anakuwa, yani mpaka labda akikua anaweza akajiona sura kafanana na mtu fulani zaidi, ndio anaweza kujua, lakini huwa haambiwi.
Eh.
Kwa hiyo hamna mtu asiyekuwa na mtoto Masaini na hamna mtoto haramu kwetu.
Okay.
Kwa hiyo ni ukifuata kwenye culture, tukifocus kwenye kumwangalia mtoto anapewa haki gani, watoto wetu wote watakuwa na wazazi, whether ni wa kufikia au wa kuwazaa.
Kwa maana yake ni kwamba tungefuata hizi culture zetu, tatizo tunaloliona sasa hivi mkuu wa mkoa anawaita wanaume wamekimbia watoto, tusingeliona.
Tusingeliona. Na hata kwangu mimi wala silifagili kwa upande, labda najiweka vibaya, lakini sidhani kama pia ile ndio njia mwafaka ya kutatua ili tatizo.
Eh. Okay.
Mimi nadhani hiyo ya kuangalia kwamba huyu anayemlea ni nani, kwa sababu mtoto mpaka amefikia umri fulani lazima kuna mtu anayemlea. Labda tuwashinikize wale wa baba, hata kama hawataki kuishi na hao wa mama, basi wahakikishe labda wanawalea wale watoto au wanawasupport wale wa mama kuwalea wale watoto, kwa sababu mjini ni tofauti. Sisi tunazungumzia culture ambayo ilikuwa inafanya kazi miaka iliyopita. Sasa hivi tunaishi mjini, kila kitu ni pesa, elimu ni pesa, kila kitu ni pesa. Kwa hiyo lazima baba awe ajione kwamba ana haki ya kunani. Lakini pia unaona matatizo mengi yanayokuwepo pale, unakuta kwamba labda mama naye alizaa na mume wa mtu. Kwa hiyo wewe unaenda kudai haki wakati ulizaa na mume wa mtu, wakati ukijua kabisa ni mume wa mtu.
Na mume wa mtu.
Kwa hiyo hapo inaleta, kuna vitu vingi ambavyo vinakuja kutokea ambapo mwisho wa siku tutashindwa kuvisolve.
Okay. Okay, tumezungumza zaidi kifamilia kwa sababu ndio serikali ya kwanza ya mtu yeyote duniani. Sasa hivi tuingie kwenye mziki wako sasa.
Ndio.
Mariam, niwaachie jukwaa hilo hapo.
Okay, kwenye muziki tuanzie huku. Grayson, wakati unaanza ulianza kutuambia kitu fulani kwamba alikuwa ni msichana, alitoka kwenye jamii ya Kimasai, akaja mjini, akawa msomi, akaingia kwenye mambo ya harakati pamoja na muziki.
Yeah.
Yeah.
Ndio.
Kwa jamii uliotoka na kipindi hicho, miaka hiyo, kwanza swala la muziki lilikuwa linaonekana kama ni vitu fulani hivi vya uhuni. Yaani ni kitu fulani ambacho sijui kilikuwa kinachukuliwaje. Uliwezaje kuingia katika muziki na kupata ujasiri wa kufanya hicho na kugundua kwanza kwamba una kipaji?
Ilikuwa ngumu kwa kweli, lakini kwanza niwaambie kwamba pamoja na kwamba nimetoka kwenye jamii ya Kimasai, sikutoka kwenye boma kabisa. Mi babangu tayari alikuwa mchungaji wa kanisani, kwa hiyo tulikuwa tunaishi maisha ya kawaida, japo
Okay.
Okay.
tunaenda kutembelea ndugu zetu wengine ambao bado wana rubega, lakini tulikuwa tunaishi kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo nilikwenda shule kuanzia hiyo primary, nimesoma Longido mpaka nimemaliza darasa la 7 ndio nikaondoka Longido. Na wakati mimi nakuwa, utamaduni wa Masai ulikuwa uko una nguvu sana.
Una nguvu sana.
Yaani wakati huo hizi nguo mnazoona watu wanavaa wamejifunika kote, hakukuwa sisi tumekuwa na ile culture watu wanatembea almost wako uchi. Na mimi nimekuwa nayo ile. Kwa hiyo ndio mazingira ndio kwa nayo, na hakukuwa na aibu wala hakukuwa na nini. Dini ndio kidogo ilikuwa inaanza kuingia Elimu nayo ilikuwa inaanza kuingia.
Kiasi hicho mpaka umefika hapa leo.
Ndio.
Umeona?
Sasa lakini kwa nyumbani kwetu, kwa sababu ya ile kazi ya baba, muziki ulikuwa ni sehemu ya nyumbani. Babangu mwenyewe alikuwa pamoja kwa mchungaji wa kanisani, alikuwa mwimbaji mzuri, alikuwa anapiga accordion, na vijana wake ambao ni kaka zangu wakubwa wote walikuwa wanajifunza kupiga piano, kupiga magitaa na nini, kwa sababu ile shule ambayo tulisoma Longido, kabla ya hapo ilikuwa ni shule ya mission na ilikuwa ni shule ya kanisa letu sisi la Kilutheri. Kwa hiyo kulikuwa na access na masomo ya muziki na kitu kama hicho. Ni baada ya sisi age yetu kuja sasa, watu wa baada ya waliozaliwa baada ya uhuru, ndio tukaanza kuvikosa vile vitu baada ya shule kuchukuliwa na serikali, ikawa serikali haiwezi kumudu kuendeleza vile vitu. Lakini kaka zangu wote walikuwa ni wanafanya muziki. Kwa hiyo ile tu muziki wenyewe nilianza kusikia nyumbani. Kwanza kabisa babangu alikuwa na gramophone. Hiyo gramophone alikuwa anaitumia kwa ajili ya kuhubiri na nini, ilikuwa inamsaidia kupeleka neno la Mungu huko Umasaini. Lakini hapo hapo alikuwa anapiga nyimbo kama za Fundi Konde, za hizo nyimbo za zamani hizo za kwetu kwa kweli tumekuwa na kina Satchmo, wale yule Satchmo nani, Louis Armstrong. Tulikuwa tuna hizo nyimbo tunazisikiliza. Mimi nilikuwa mdogo sana wakati wa gramophone. Baadaye wakati nakuwa mkubwa, wale kaka zangu ambao wamenizidi sana, kwa sababu mimi ni mtoto wa sita kwenye familia ya watoto 8, ambao wengine tunapishana miaka 2, wengine miaka 4.
Okay.
Kwa hiyo wakati mimi naanza kukua, kaka zangu walikuwa wameshakuwa watu wazima, wameshaenda shule, wameshasafiri, wakaanza kuleta zile record player. Kwa hiyo kila mtu analeta taste yake. Na pale nyumbani kulikuwa na kakangu mkubwa ambaye ni marehemu na Esto, ambaye kweli yeye ndo katika watu ambao kweli naweza kusema alinijenga sana kimuziki. Ameniingiza kuimba kwaya nina miaka kama 8 au 9 hivi. Nikaanza kuimba alto kwenye kwaya tangu nikiwa mdogo, nilikuwa na sauti mnene. Kwa hiyo aliniweka kwenye sauti ya pili tangu nikiwa mdogo. Kwa hiyo nilijengwa. Yeye huyo Esto alikuwa anatuletea, anapenda mtu kama Harry Belafonte, alikuwa anapenda Belfast, alikuwa anapenda country music. Kwa hiyo nilikuwa napata kutoka kwake. Kaja mwingine mdogo wake ambaye ni doctor anaitwa Abedi. Abedi yeye akawa anatuletea, alikuwa anapenda classical, lakini pia alikuwa anapenda sana soul. Kwa hiyo alikuwa na nyimbo za kina James Brown, kina nani, nimezisikia tangu nikiwa mdogo kwa sababu yao.
Okay.
Then akaja dadangu akawa anatuletea, yeye akawa anapenda sana nyimbo za South Africa. Kwa hiyo akawa mimi ameniintroduce kwa walikuwa wanaitwa Dark City Sisters wakati huo, kina Miriam Makeba.
Oh, mchanganyiko.
Kwa hiyo nimekuwa nikisikiliza aina nyingi sana za muziki pamoja na gospel.
Okay, tukiangalia kuna mtu ambaye akisikiliza hii interview atashangaa kwa nini Grayson yuko excited hivi na hii interview.
Yeah.
Huyu Carola Kinasha ni nani? Kuna wengine wanaweza kawa ndo sababu ya aina ya muziki. Kwa nini hukuamua kuja mainstream? Kwa sababu umekuwepo kwenye muziki muda mrefu.
Yeah.
Kwa nini hukuamua kuja mainstream tukuone hivi? Kwa nini umeamua kubaki na hawa kama tunavyoona kina Grace Matata?
Okay. Yaani kwanza kama uelewe kwanza kitu kimoja. Wakati sisi tunaanza hiyo miaka hii inazungumzia, mimi nimegraduate mwaka 87.
87.
Yeah, 87. Kwa hiyo kuanzia kabla ya
Naomba tusimuulize Mariam alikuwa wapi.
labda alikuwa hajazaliwa.
Grayson unanionea sana.
Alikuwa darasa la kwanza.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo nimegraduate 87. Wakati ule muziki uliokuwa una shamiri ambao ni wa Kitanzania ulikuwa ni muziki wa dance.
Yeah.
Huu ambao unauita muziki wa dance ambao kina Mbaraka Mwinshehe, wakina Marijani wa Rajabu.
Yeah.
La pia kulikuwa na bendi zingine zinapiga muziki wa hotelini. Kwa hiyo choice ilikuwa hiyo mbili tu. Either uingie kwenye muziki wa dance au uingie kwenye bendi ambazo utaendelea kukopi tu maisha yako yote.
Au bendi.
Sasa sisi tukaja kama vijana wadogo tukasema hapana, sisi tunataka kutafuta muziki wa Tanzania ukoje, yani tunawezaje tukafanya kitu ambacho ni tofauti. Na wakati huo kumbuka kulikuwa na kina Mory Kante
Wazee wa kina Yeke Yeke.
wameshatoa Yeke Yeke, ishaanza kuwa muziki wa Afrika unaanza kuonekana kwamba unaenda mahali. Kulikuwa na kina Manu Dibango tayari walikuwa wameshatanguliza muziki wetu kule unapendwa, kina Miriam Makeba. Kwa hiyo tulikuwa tunaona kwamba tunaweza tukatafuta kitu kitatupeleka kimataifa zaidi. Kwa hiyo group ya kwanza kabisa ambayo nilifanya nao hiyo aina ya muziki walikuwa wanaitwa, tuliitwa Watafiti. Sababu Watafiti ilikuwa ni group ambayo imechukua wanamuziki kutoka group mbalimbali. Bakiz akachukuliwa, Abraham Kapinga, wengine tu walikuwa independent, wakina David Marama, tukachukuana kina Teddy Mbaraka. Tukasema tufanye research ya muziki wetu wenyewe, tuangalie tunawezaje kufanya na sisi tuweze kufanya kama Vizuri kama wenzetu wa West Africa. Kwa hiyo nia ilikuwa ni kupata muziki wa Kitanzania. Kwa bahati nzuri tukapata ufadhili wa ubalozi wa Netherlands. Tukafanya research yetu, tukamaliza, tukaenda wakati huo hamna recording studio Tanzania. Recording studio ilikuwa Radio Tanzania, ina channel zake mbili. Yani hao wakina Mbaraka mheshimu sana jinsi yani kuweza kupata ile quality ambayo iko pale mpaka leo na jinsi ilivyokuwa ngumu kuzirekodi zile. Sio kama sasa hivi unaweza kwenda studio ukadrop ukaondoka, akaja mtu mwingine akadrop akaondoka.
Baba T, get out.
You know, haikuwa hivyo, ilikuwa tofauti. Kwa hiyo kurekodi kwenyewe yani kulikuwa ni kazi sana, yani kupata quality hizo ambazo mnazisikia mpaka leo na mnazienjoy mpaka leo, yani mwavulie kofia wale watu.
Ah, okay.
Kwa kweli walikuwa ni kiwango, wana kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo wale watu waliokuwa wanatusponsor sisi wakasema, msiende huko wala msiende TFC. Sisi tutawapeleka Zimbabwe kwa sababu Zimbabwe kuna studio ambazo ziko modern zaidi, mnaweza mkafanya kitu kizuri.
Okay, soko letu sasa hivi la muziki ni kama bomba ambalo linalazimisha watu wote kuingia kwenye sehemu moja. Yaani sasa hivi wewe ukitaka kuingia mainstream itabidi utakuja kuingia jukwaa moja na Vanessa Mdee, kina Amber Lulu, kina Gigy Money, kina Maua Sama, wote wote mtaingia sehemu moja.
Kina Maua Sama.
Ndio.
Lakini wenzetu kule kuna sehemu watu wanaimba muziki kama Miriam Makeba alikuwa na jukwaa lake kabisa mpaka leo hii.
Mpaka leo.
Unahisi mnapewa heshima ya kutosha?
Hapana. Na ndio hiyo ilikuwa challenge, ndio nilikuwa ninapokuja kwenye historia yetu huwezi kuacha hiyo. Kwa sababu tulivyofanya ile album ya Watafiti, nia ilikuwa ni tufanye kitu alafu kila mtu atoke kwenye group aende kwake ajaribu kufanya kwa namna yake. Na muziki uliotoka pale ni variety ya hali ya juu. Sisi tukaja Shada tukafanya kitu chetu tofauti, wakaenda 38 wakafanya kitu chao tofauti. Hawa Tanzanite pia waliandika nyimbo wakati wanaitwa Bakizi, waliandika nyimbo kama ile nimeinama nimeokota kidude. Kwa hiyo nyimbo zikaanza kutokea ambazo zina vibe tofauti mpaka leo Njenje mimi naona kama ni product hiyo hiyo kwamba wameweza kufanya aina fulani ya muziki wao, wamechukua cost. Lakini nia ilikuwa ni hiyo kwamba sio lazima tupige muziki wa dansi, sio lazima tupige muziki wa hoteli, tutafute kitu ambacho ni chetu. Na challenge kubwa ambayo tumeipata sisi ni kwamba nadhani 98 ndio tulitoa album ya kwanza. Ilikuwa bado ndio radio na sisi ndio kwanza tulikuwa nje, tulitoka nje ya nchi kwa muda mrefu sana. Tulitoka nje ya nchi kwa miaka kama 6 hivi, tulikuwa Uingereza tunatafuta. Lakini ikawa ngumu. Unajikuta wewe kazi yako kufanya kazi asubuhi mpaka jioni, kuweka chakula mezani, kulipa bili, ile nafasi ya kufanya ule mziki hupati, na pesa unayopata hata ukiipata haitatosha, hata ukidunduliza miaka 10 haitatosha kununua hata hiyo equipment urudi nayo nyumbani. Kwa hiyo tukaamua kurudi nyumbani.
Okay, simulizi ni ndefu sana ukiwa na mkongwe kama huyu Carola Kinasha, na tukirudi tutakuja kuzungumza naye kwa sababu yeye amepita kwenye amesoma kwa maana ya muziki, lakini pia anaufahamu, ana kipaji.
Ndefu sana.
Lakini tukiangalia sasa hivi wanawake wengi, mastaa wetu sasa hivi tunakosa ma role models. Watoto wa kike sasa hivi wanakosa role models. Wasichana ambao ni wakubwa kwenye level hizo sio role models, sio watu ambao ungependa watoto, sio wote ambao tungependa wadogo zetu wa kike wawe kama wao. Tutakuja kulizungumza hilo pia tukirejea.
Acha kuponda.